Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na serikali ya Norway inajipanga kuhakikisha inaweka mazingira mazuri ya upatikanaji wa nishati ya umeme utakaokuwa na uhakika na endelevu mjini na vijijini. Mwandishi wetu anaripoti.
Akizungumza katika kikao cha kupitia matokeo, maendeleo na hatua mbalimbali zilizochukuliwa baina ya Norway na Shirika la Umeme la Zanzibar ZECO kilichofanyika katika ukumbi wa hoteli ya Verde, Katibu Mkuu Wizara ya Maji, Nishati na Madini Joseph John Kilangi amesema kutokana na upungufu wa umeme unaojitokeza katika maeneo mbalimbali nchini, serikali imefanya mazungumzo na Norway kwa lengo la kuimarisha utoaji wa huduma hiyo muhimu ya umeme kwa wananchi wa Unguja na Pemba.
Norway wametusaidia katika maeneo mengi sana, hasa hasa upelekaji wa umeme vijijini, lakini hata upelekaji wa umeme katika visiwa. Kuna visiwa viwili vya Kokota na Njau, tunapeleka umeme kule wa jua ambao umekuwa ukiwasaidia sasa hivi ni miaka 2 toka waanze. Na leo hii tunapojaribu kupitia maeneo mbalimbali ya mashirikiano ikiwemo pamoja na ufungaji wa mita janja, smart meter, ambazo hizi zitasaidia pia kuweza kumonita mtumiaji wa umeme hata tukiwa ofisini.
Kaimu meneja mkuu wa Shirika la Umeme Zanzibar ZECO Hamis Abdallah Fakihi amesema tatizo la kukatika kwa umeme mara kwa mara nchini linatokana na miundombinu chakavu na kuzidiwa na wingi wa matumizi.
Kutokana na matumizi kuongezeka kwa makubwa, kwa hiyo imepelekea kwamba imekuwa tuna uzimikaji au shida mbalimbali zinazosababishwa na umeme. Kwa hiyo tumeweza kukaa kitako na kutafakari namna gani ya kuweza kutafuta wadau kama Norway na wengine ili waweze kutusaidia katika kutatua hali hii. Vile vile tumeona kwamba kikubwa kabisa ni miundo ambayo mbinu tulikuwa tunayo ilikuwa kwa kweli haijazingatia au imepitwa na wakati kutokana na matumizi ya miaka ya nyuma na sasa hivi.
Balozi wa Norway nchini Tanzania Tone Tinnes amesema Norway itaendelea kushirikiana na Zanzibar katika kuimarisha sekta ya nishati ya umeme na kuwajengea uwezo watendaji wa ZECO ili wananchi wa mjini na vijijini waweze kunufaika na nishati hiyo muhimu.
And energy will be an important part also in the future, and we remain committed to continue to work on this also in Zanzibar.
Jamila Thabit, ZBC.